Imebidi utoe ma CS wote wavute kazi, na bado tunakuambia Mheshimiwa Ruto, tunakuambia kuna mtu anaitwa Atwoli ambaye amekaa miaka 25 kwa leba. Huyo ni mzee, tunataka pia yeye atoke hapo akwende. Tunataka pia Mudavadi atoke hapo akwende. Marafiki yako wote ambayo uliwaeka hapo, mlikuwa mnafanya kazi kwa urafiki, na ndo kwa maana unapata scandal zimekuwa hapo, corruption imezidi. Tunasema sasa hao tunataka watoke waende. Mudavadi must go. Hautakaa hapo, maana hata hiyo cheo chako haiko kwa katiba. Hiyo ilikuwa ya urafiki, na tumesema sasa hii ndio wakati sasa Kenya imeanza kwenda mbele. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka, maana sisi tukiingia kwa street kuanza kupigania taifa letu, wengi wetu sahii wako kwa sahii wamekufa, wengine wako mochari, wengine sahii wako hospitali. Hili tunataka taifa letu likombolewe, litoke kwa vifungo. Sahii sasa tunasema hivi, GenZ bado haturudi nyuma, bado hatujamaliza. Tunataka tena mambo ingine. Hao ma CS ambaye wametolewa, yule ambaye ako na scandal Kamiti, tunataka wapelekwe Kamiti. Sahii hatucheki, sahii serikali ni ya vijana, sahii serikali si ya wazee. Na tunakuambia sasa, kama kuna rafiki yako ambaye unajaribu kuspare, sisi tutakuja kukusalimia. Hatucheki, GenZ hairudi nyuma, na tumesema tume take over, na tulikuambia GenZ haina kiongozi, na hiyo hatutachoka kukuambia Mheshimiwa Ruto, kama unaenda kuokota vijana huko ati wanakuwa project ya Itumbi na Charlene Ruto, ati semekane hao ndio viongozi wa GenZ. I'm sorry of that. Tunakuambia hata niliona Kasipul anasema ati yeye ndio spokesman wa GenZ. Shame on you. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi GenZ tumeshaamua, lazima hii Kenya itakuwa mahali sisi tunataka, sio mahali nyinyi mnataka. Hiyo tumekataa, haturudi nyuma. Hata Kindiki wewe, tumesema saa hii mahali GenZ imefika ni kunyorosha, kunyorosha, inaitwa fagia kufagia, na tumekuja kufagia hiyo hiyo serikali tutaifagia yote. Hakuna, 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 hakuna. Hao ambayo wamekuwa marafiki zako hao, ukiangalia mtu kama Murkomen anaonekana mpaka na pesa kule Dubai. Hiyo mamilioni ya pesa alitoa wapi? Tunakuuliza Mheshimiwa Ruto, umechukua hatua gani kwa Murkomen? Ama kwa sababu ni rafiki? Tunataka tusikie Murkomen, yeye yuko ndani Kamiti. Sahii hatutaki. Kila CS yeyote amekuwa akikula rasilimali za Wakenya. Tunasema tunataka tuwaone Kamiti, maana hata kijana akichukua hata simu yeye anafungwa bila kuhurumiwa. Itakuwaje hawa ma CS wametuibia, wengine mpaka walipatia watu mbolea za sumu, ati kwa sababu ni marafiki wakarudishwa kazi. Tumesema saa hii nyuma haturudi, mbele ndo tunaenda, na hii haturudi nyuma, tumeshakataa na tumesema tutasimama kwa kauli moja kama Wakenya na kama vijana, maana serikali inakuja ni serikali ya vijana. Tunasema hakuna. Sahii Mheshimiwa Ruto, whether you like it or not, lazima utasikiza vijana. Sahii hakuna lingine, maana ukijaribu mwe tuko kwa street, ukijaribu mwe tuko kwa street, hatuogopi. Wenzetu walishakufa, sisi tumebaki, na tutasema hivi, haturudi nyuma, tutarudi nyuma. Nakwambia Mheshimiwa Ruto, before ifike 2027 utakuwa umebeba mkono juu, ndio utajua kweli kama sio GenZ.